Habari za leo mwanaye sana popote pale ambapo anatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mkuu wa jeshi la Sudan General Abdel Fattah al-Burhan amekubali kuongeza kasi ya kurejea katika serikali ya mpito kufuatia mazungumzo na Marekani na Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Sudan Volker Perthes amesema majadiliano hayo yametoa muhtasari wa mpango unaowezekana wa kutengua mapinduzi ya mwezi uliopita, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kazini kwa waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Abdullah Hamdok. Hata hivyo, bado yuko chini ya kizuizi cha nyumbani ingawa mawaziri wake wanne wanaachiliwa. Muungano ambao uliongoza maandamano yaliyomwangusha rais wa zamani Omar al-Bashir umeitisha maandamano ya siku mbili katika siku ya Jumapili na Jumatatu kupinga utawala wa kijeshi. Jeshi la Sudan limetangaza siku ya Alhamis kukaribia kuundwa kwa serikali siku 10 mara baada ya mapinduzi ya General Abdel Fattah al-Burhan yaliyolaaniwa na jumuiya ya kimataifa. Bwana Burhan ambaye alitawala nchi hiyo tangu mwaka 2019 na kuangusha utawala wa rais wa zamani Omar al-Bashir, Oktoba 25 alivunja serikali akiwakamata viongozi wa kiraia na kutangaza hali ya hatari nchini humo. Tangu wakati huo, Sudan iliyotumbukia katika mdororo wa kisiasa na kiuchumi iko kati ya wanajeshi wenye msimamo na waandamanaji wanaopinga mapinduzi, huku jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito wa mazungumzo na kurejeshwa kwa mamlaka za kiraia. Baada ya mapinduzi, wa Sudan wakaingia mitaani kwa wingi katika maandamano yaliyokandamizwa na vikosi vya usalama na kuua takriban watu 12 na kujeruhi mamia, na hiyo ni kwa mujibu wa kamati ya madaktari iliyounga mkono demokrasia. Maandamano madogo yamefanyika tena siku ya Alhamis katika mji wa Khartoum yakitaka mwisho wa utawala wa kijeshi. Mnamo mwaka 2019, Umoja Mtakatifu wa Watu na jeshi uliokomesha miaka 30 ya udikteta na raia pamoja na askari wakaunda mamlaka yenye jukumu la kuongoza nchi kuelekea uchaguzi. Siku ya Jumapili, waziri mkuu aliondolewa madarakani Abdullah Hamdok akiwa chini ya kizuizi nyumbani kwake tangu mapinduzi hayo, akatoa wito wa kurejeshwa kwa serikali yake. Na kwa upande wao wanadiplomasia, wafanyabiashara, wasomi, waandishi wa habari wakajaribu kupatanisha, lakini bila mafanikio kuonekana. Serikali ya Ethiopia imesema itaendeleza mapambano yake dhidi ya vikosi vya Tigray licha kuongezeka kwa wito wa kimataifa kusitisha mapigano. Taarifa katika mitandao ya kijamii imesema kwamba Ethiopia inapingana na vita vilivyopo na haitasambaratika chini ya propaganda za kigeni. Mataifa ya Afrika, Umoja wa Ulaya na Marekani yamekiri wito wa kusitisha mapigano na mazungumzo ya kumaliza mzozo huo. Mjumbe maalum wa Marekani Jeffrey Feltman amezuru katika eneo la Addis Ababa kushinikiza suluhu ya amani. Serikali inasema kwamba inakaribia kupata ushindi, lakini vikosi vya waasi vya Tigray vimekuwa vikisonga mbele kuelekea mji mkuu na kuteka mji muhimu katika siku za hivi karibuni. Hali ya hatari imetangazwa na uhuru kusitishwa baada ya waasi wa TPLF kuchukua hatua za kimkakati huko kaskazini mwa nchi hiyo na hivyo kuwafungulia njia kuelekea mji mkuu wa Addis Ababa. Mapigano hayo sasa yamehamia kusini, lakini pia mashariki kuelekea barabara kuu ya kimkakati inayounganisha Addis Ababa pamoja na Djibouti. Jeshi la shirikisho linaonekana kuimarisha ngome yake kuu katika mji mkuu, ambapo wanajeshi wengi kutoka uwanja wa vita wameonekana katika siku za hivi karibuni, lakini pia katika mji wa Debre Berhan, mji wa mwisho katika barabara inayoelekea Addis Ababa, na ambapo waasi wa TPLF sasa wanaendelea kusonga mbele baada ya kudhibiti miji ya Dessie pamoja na Kombolcha huko kaskazini mwa nchi hiyo. Waasi wa TPLF wanasema kwamba wanaungana na waasi wa jeshi la ukombozi la Oromo ambalo wameapa kumpindua waziri mkuu Abiy Ahmed. Makao makuu ya vikosi vya TPLF yanadai kuwa wamesonga mbele zaidi kusini na sasa wanadhibiti eneo la Kemise, kilomita 325 kutoka mji mkuu. Mapigano makali pia yanaripotiwa mashariki mwa nchi hiyo kwa kupigania udhibiti wa barabara ya kimkakati inaunganisha Addis Ababa na Djibouti. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya kundi la watafiti huru katika taifa la Burundi, vitendo vya utesaji na utekaji nyara kwa watu vimeongezeka, jambo ambalo linaendelea kudhoofisha jitihada ya ustawishaji wa haki za binadamu chini ya Rais Evariste Ndayishimiye.
Katika ripoti hiyo sasa, asasi ya shirika liitwalo Burundi Human Rights Initiative, maafisa kutoka usalama wa taifa hilo pamoja na polisi wanatuhumiwa kwa kutesa, kuua na kupoteza watu katika mazingira ya kutatanisha. Ripoti ya asasi hiyo huru yenye kufuatilia matukio ya uvunjifu wa amani inasema wanaofanya vitendo hivyo wapo huru kabisa kufuatilia wale wanaoshukiwa kuwa ni wapinzani na kitishio kwao na kuwafanya chochote watakacho. Kwa ujumla, ripoti inaeleza tangu katikati ya mwaka huu 2021 uelekeo wa Burundi katika suala la haki za kibinadamu umegeuka kuwa mbaya zaidi. Chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC ambacho kimekuwa katika hatamu ya uongozi tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi kimetajwa kuporomoka vibaya katika uchaguzi wa ngazi za serikali za mitaa. Kwa mara ya kwanza chama hicho kimepata kura chini ya asilimia 50 tangu kiingia madarakani mwaka 1994, lakini pamoja na kupata asilimia 46.04 bado kinaongoza dhidi ya chama cha Democratic Alliance DA kikiwa cha pili kwa ukubwa ambacho kimepata asilimia 21.8. Ikitangaza matokeo hayo, tume ya uchaguzi imesema pia watu waliojitokeza kupiga kura imepungua katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa cha asilimia 12.3 kati ya asilimia 26.1 ya wenye uwezo wa kutekeleza wajibu huo. Uchaguzi huo wa Jumatatu umegubikwa na vikwazo vilivyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la virusi vya korona pamoja na maandamano ya vurugu katika kipindi hiki ambacho pia ukosefu wa ajira kwa Afrika Kusini ukifikia asilimia 34.4. Taifa la Niger limetangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa kuanzia siku hii ya Ijumaa baada ya takriban watu 69 kuuawa katika shambulio la watu wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo wa Kiislamu. Shambulio hilo limetokea kusini magharibi mwa nchi hiyo karibu na mpaka wa Mali. Waathiriwa ni pamoja na meya wa eneo hilo na kiongozi wa wanamgambo. Serikali imesema mchakato unaendelea kuwatafuta walionusurika. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na umwagaji damu huo uliotokea siku ya Jumanne. Washambuliaji walikimbia kuvuka mpaka na kuingia Mali, wakiripotiwa kuchukua mwili wa mwenzao na kuondoka nao. Wizara ya mambo ya ndani ya Niger imesema kwamba ujumbe unaoongozwa na meya wa Banibangou umeshambuliwa katika kijiji kilicho umbali wa kilomita 55 katika eneo la magharibi mwa Tillaberi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ikilaumu watu hao. Eneo hilo limevamiwa na wanamgambo wanaohusishwa na kundi lenye mahusiano na Islamic State. Niger inakabiliwa na uasi wa wanajihadi katika mipaka yake na Mali, Burkina Faso pamoja na Nigeria. Zaidi ya watu 500 wameuawa katika ghasia za waasi katika kipindi cha mwaka huu katika eneo la kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mnamo Machi, watu wapatao 137 wameuawa wakati uvamizi uliotekelezwa katika vijiji vitatu na watu wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo wa jihad. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.